Karibu Anwaary TV upate habari na uchambuzi wa michezo na burudani. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata habari zote hapa kwa michezo na burudani iliyo bora kwa kina. Baada ya klabu ya Yanga kuibuka na goli 5-0 dhidi ya JKT Tanzania katika viwanja vya Azam Complex Chamazi, klabu ya Yanga imeingia katika masikitiko makubwa jioni hii baada ya kuwa na furaha ya muda mfupi kwa kukutwa na rungu ambalo limewasibu katika ulimwengu wa soka. Klabu ya Yanga katika taarifa iliyotolewa na TFF jioni hii, klabu ya Yanga African iliyo ligi kuu NBC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa mchezaji Gael Bigirimana. Klabu ya Yanga imekutana na rungu hilo na TFF wametoa taarifa itafungiwa kusajili mpaka itakapomlipa mchezaji wao wa zamani Gael Bigirimana. Uamuzi huo umefanywa na Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Bigirimana alifungua kesi FIFA kuhusiana na malipo ya ada ya usajili, yani kwenye mabano signing fee. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekeleza hukumu hiyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limeifungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo imeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa usajili. Iwapo klabu inataka kuvunja mkataba na mchezaji au kocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia taratibu. Ni kutokea TFF, afisa habari na mawasiliano TFF Clifford Mario Ndimbo, imetolewa Agosti 29, 2023. Taarifa hii imetolewa ni baada ya Yanga tu kumaliza kushangilia kwa ushindi wao mnono walioupata dhidi ya JKT Tanzania kwa kushinda magoli 5-0 kwenye kombe la NBC Premier League nchini Tanzania. Na taarifa hii ya TFF itawaweka katika simanzi kubwa mashabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania, mashabiki wa Young Africans Tanzania, kwa taarifa hii ambayo imeletwa na kesi ya Gael Bigirimana ambayo Yanga imelazimika kufungiwa katika usajili wa ndani na usajili wa kimataifa mpaka kulipa deni hilo la Gael Bigirimana ambao liliamuliwa na kesi ya FIFA kuhusu malipo yake ya usajili, signing fee.